Lakini nizungumze nukta nyingine. Tafiti ni kutafuta. Sidhani kama kuna Mtanzania ana mashaka juu ya hili, au Mkenya au Mganda au Mnyarwanda au Mkongomani au Mzambia au Malawi, Afrika na kadhalika. Sidhani kama wana mashaka juu ya hili kuwa tafiti ni kutafuta. Sasa inawezekana katika kutafuta kwako ukaona njia bora ni kupita ubazi huo. Kwa mfano aliyokuwa Magomeni Mapipa anataka kwenda Kariakoo, anaweza akatafuta njia kwake rahisi. Anaweza akapita Morogoro Road ambayo inaonekana ni rahisi kabisa mpaka Kariakoo. Mwingine anaweza akapita Kigogo, mwingine akapita Selander Bridge, lakini anaweza akazunguruka, lakini lengo ni kufika Kariakoo. Sasa kuna mtu anaona kutokana na uelewa wake na mtazamo wake, anaona njia bora ni kutumia tafiti za kisayansi na haoni njia nyingine kuwa ni bora, bora ni hiyo. Ni mtazamo wake, ni uelewa wake. Lakini mbaya zaidi, Zuma, watu waliwahi kumshtumu, maana wenzetu wale wanatumia zile mila zao kuoa mke zaidi ya mmoja. Aliwajibu neno zuri sana kwa utaratibu, kwa ustaarabu. Aliwaambia, mimi nashangaa nyie, mtu akidumisha utamaduni wenu, yaani huu ni utamaduni wangu, mimi nadumisha utamaduni wangu, nyie mnakuja juu, na mimi siingilii utamaduni wenu. Nashangaa kwa nini mnakuja juu kwa mimi kudumisha utamaduni wangu. Nione nichukulie hapa kuna utamaduni wa Zuma. Zuma kuoa mke zaidi ya mmoja kutokana na kabila lake ni sawa. Watu wa imani nyingine wanaona kuoa mke mmoja kutokana na itikadi yao ni sawa. Sasa tatizo linakuja moja tu, unamuona mwenzako kapotea, wewe umeongoka. Badala ya kutumia njia bora ya kumuelimisha ili akubaliane kuacha utamaduni wake au kuacha njia yake kushiriki kwenye njia yako au kufuata njia yako. Sasa leo tunaona mtu anasema jambo jema ni kutumia tafiti za kisayansi. Hii ni njia yako, ni utaratibu wako. Kwa nini unataka na mtu mwingine aingie katika utaratibu huo? Lakini nikupe mfano mwingine mdogo tu. Leo Irani wamekuja na utamaduni wao wa kutengeneza ndege isiyokuwa na rubani, na wengine wameanza kuzalisha ndege hizo teknolojia, na wengine Wachina nao wameonyesha sayansi yao namna ya kutengeneza mbwa, lakini ni bomu anatumika kwa remote. Mrusi na yeye hakupitwa, naye akatengeneza. Yaani watu wanashindana ubunifu. Lakini baadhi ya mataifa katika nchi za Afrika, ukibuni njia yako, utamaduni wako, wanaona kabisa umepotea na hustahiki, wanatakiwa ufate na udumishe utamaduni wa kisayansi. Kusoma sio kuelewa. Unaweza ukawa umesoma sana, lakini ukawa uelewa wako ni wa hovyo. Ndio ninachokiona. Na cha kushangaza, kuna mtu kadumu kwenye njia ya kisayansi takribani miaka zaidi ya 10, hana chochote cha kisayansi alichokivumbua na kinachowasaidia watu. Kwa mfano, mtu wa Mbingu, mtu wa Chita, mtu wa Namawala, mtu wa Mgeta, mtu wa Mlimba, anasema nakwenda Mgeta kwetu kuna daktari mwenzetu amebuni kifaa tiba, natakiwa nikapimwe na kifaa hicho. Hakuna.
Tuna maprofesa wengi, tuna PhD wengi, madokta wengi, hakuna. Lakini bado mtu anang'ang'ana kuwa nataka ifanyike kisayansi na wa nje wakubali. Wakati watu wa nje wakifanya kitu chao hawana haja ya kukuuliza wala kukushauri, wanafanya na wanakuuzia. We kazi yako kusifu jitihada za wanaume wenzako, jitihada za watoto wa wenzako, na kutumia taaluma yako, maarifa yako kumkandamiza Mwafrika mwenzako ambaye anaonesha kuwa ana uwezo mzuri zaidi kuliko wewe. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini tusimfuate mtu ambaye anaonesha mwelekeo katika njia ambayo sio ya kisayansi? Kwa nini tumfuate mtu ambaye ana njia ya kisayansi hajaonesha mwelekeo? Ukishapata jibu baki nalo, endelea nalo. Lakini najaribu kuonesha tu namna gani mtu hujiona yeye ni bora, mwingine sio bora. Yeye yuko njia sahihi, mwingine hayuko njia sahihi. Katika dakika chache hizi zilizobaki hapa nikufahamishe kitu kimoja. Kuna mtu anataka kujua katika upande ambao mimi ni mbobezi katika masuala ya VVU. Anataka kujua kweli umeambukizwa, kama umeambukizwa kinga zako zikoje na mengineyo. Lengo ni nini? Baada ya kutumia dawa hiyo, kitu gani kimefanyika mwilini na nini kifanyike baada ya kutumia dawa hiyo? Ina madhara au haina madhara? Imeleta tija kwa kiwango gani au haikuleta tija kwa kiwango gani? Haya ni muhimu yakajulikana ili tukafikia kwenye lengo zuri la mtu kuondokana na changamoto alizokuwa nazo na kuwa huru zaidi katika safari yake ya maisha. Ni mitazamo. Ni vizuri ukaheshimu mtazamo wa mwenzako, na ukishindwa kumwelekeza au kumwelimisha, ni kujaribu kuonesha, watu watakufuata tu. Watu wanatafuta ufumbuzi. Unadhani ukimkanyaga mwenzio ndio wewe utanufaika? Unafikiri makosa. Ukifikiri vyema ni kuona namna gani unainamisha kichwa chako, unatumia maarifa yako, unasimama imara zaidi katika kile unachokifanya. Watu watakutafuta tu, kwa sababu watu wanatafuta ufumbuzi. Katika sehemu nyingi tunazoamini kuna wasomi wazuri. Elimu zetu ndo hizo za kuchekesha, kama alivyosema mwanamuziki fulani, mtu kafika chuo kikuu alafu anarudishwa VETA. Na wewe unaoshangaa au unaocheka unaweza ukashutumiwa kwa sababu utamaduni wa baadhi ya Waafrika ni kujipendekeza, kusifu hata kitu hujui faida yake, kwa sababu wenzako wanasifu na wewe unatakiwa usifu. Kama ukusifu, yanaweza kakukuta usiyoyatarajia katika nchi nyingi za Afrika. Ndio maana Mwalimu Nyerere aliwahi kusema lazima tuwe tuna domo kiasi. Katika hizi nchi za Afrika lazima uwe na domo kiasi, kwa sababu unaweza ukasema jambo kwa nia njema likawa kwako si jema na nikawa ni sababu ya kukudhuru. Ndio maana wataalamu wanasema wa lugha au wana falsafa wanasema sio kila ukweli unasemwa au sio kila neno linasemwa. So unaweza ukasema kwa nia njema ikawa ni moja ya sababu ya kupoteza umri wako, kwa sababu unaowaambia hawataki kuambiwa au hawataki lugha hiyo. Wanachotaka ni kusifiwa na kupigiwa makofi kutokana na kile wanachokifanya, na hawataki kujifunza hata kidogo. Wanataka kuendelea kusifiwa, kupongezwa, kuonekana wako imara zaidi, kumbe hakuna kitu kinachokwenda. Nitaendelea kufafanua kila ninapopata wazo, Napenda kulifafanua au kulieleza kwa kina, kisha nikilitupa katika mtandao, naamini watu wengi watalifuatilia na watapata tija ya kutosha.